Moja kwa moja kutoka katika mashindano ya kuogelea hii leo hapa katika bwawa la IST, tumepata nafasi ya kuzungumza na naibu katibu mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Yakub Osmani. Kwanza tukushukuru kwa kuweza kuitikia wito wa kuweza kuja hapa, lakini pia tukupongeze, umefanya kazi nzuri ya kufungua pia, lakini umeburudika.
Asante sana, nashukuru. Ilikuwa ni mashindano mazuri na mimi pia nimefurahi kuweko hapa. Kama unavyojua tuna mwezi mmoja tu katika wizara hii, kwa hiyo bado tunaendelea kufanya kazi tukiendelea kujifunza na kuangalia pia changamoto mbalimbali za wadau. Tangu nimeingia katika ofisi sikuwa nimeonana na viongozi wa chama cha kuogelea hapa nchini, na katika fani hii au tasnia ya mchezo wa kuogelea hapa nchini ni mchezo ambao unayo fursa kubwa ya kuliwakilisha taifa letu. Na tunashukuru wadau, kuna klabu takriban 8 na 7 zimeshiriki hapa. Tumeona washiriki kutoka Zanzibar, kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka hapa Dar es Salaam, kutoka Morogoro na pia kutoka Kilimanjaro. Na kingine ambacho kimekuwa na mvuto ni kuona namna ambavyo wadau mbali na juhudi za serikali, wadau wenyewe wanavyojiratibu na kuendesha mashindano yao.
All right, we are 8 minutes away before starting the afternoon sessions. 8 minutes before we start the afternoon session,
Kwa mfano shule ya IST tunawashukuru sana, wana bwawa la kuogelea lenye viwango vya kimataifa, bwawa la kuogelea ambalo lina vifaa na nyenzo za kimataifa.
coaches will be starting with a short warm-up session for the afternoon sessions.
Umeona digital timer, umeona vifaa vingine mbalimbali ambavyo vinaondoa hata uwepo wa binadamu katika kutoa matokeo. Maeneo mengi ya michezo malalamiko ni kwenye matokeo ya kupikwa.
Imetumika zaidi.
Hapa matokeo hayapikwi, ni kila kitu kiko katika fani ya kidijitali. Kwa hiyo unaona hata wamefanya mashindano karibu 35 katika muda wa masaa 3. Lakini zamani mwenyekiti alikuwa ananiambia wanachukua muda mrefu kwa sababu ya ukosefu wa vitendea kazi. Kwa hiyo shule ya IST kwa kweli tunawashukuru, pamoja na wadau wengine kama hivi vilabu vya Talis, Blue Marlins, Champion Rise na wengineo.
Naam, tuje kuangalia katika hili. Umezungumza pia serikali ipo pamoja, kila mtu anafahamu hilo. Lakini moja ya changamoto kubwa katika eneo hili ni ukosefu wa maeneo, anasema mabwawa, hasa ya umma, ya public tunasema hivyo.
Ndio.
Watu wengi ni watu binafsi ndio wanajitolea hivyo.
Sawa sawa.
Mpango wa serikali ukoje kwenye hili?
Kama nilivyozungumza katika hotuba yangu ya ufunguzi kwamba serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuko katika nia thabiti ya ujenzi wa viwanja ikiwemo mabwawa haya ya kuogelea ya viwango vya kimataifa. Na katika mabwawa haya ya viwango vya kimataifa tayari tumeshatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa haya. Na kama nilivyowahakikishia, moja katika michezo ambayo tunaipa kipaumbele sana ni mchezo huu wa kuogelea na viwanja vya serikali kwa ajili ya matumizi ya wananchi wote, ikiwemo vyama hivi vya michezo, vyama vya kuogelea kama ambavyo vilikuweko hapa, utakuwepo sio muda mrefu sana. Bajeti yetu ya wizara inakwenda kuongezwa. Vipaumbele vyetu sasa hivi ni kwenye uendelezaji wa miundombinu ya michezo. Tayari kwa mfano katika michezo mingine kama soka, netball na basket tumekwisha identify au tumekwisha ainisha viwanja 56 ambao vitaendelezwa, na pia tuko mbioni kujenga inaitwa sports arena, vile michezo ya ndani kama huu viwili, mmoja utakuwa Dodoma, mwingine utakuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezo wa kuogelea unakwenda kupata mageuzi makubwa kama ambavyo ametuagiza waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, na mojawapo ni kuwa na viwanja vyenye ngazi ya kimataifa.
Hapo baadaye kunatarajiwa kuwa kuna mashindano ambayo waogeleaji kutoka taifa la Tanzania wanaweza kwenda kushiriki huko Birmingham, Uingereza,
Ndiyo, michezo ya Jumuiya ya Madola.
Jumuiya ya Madola. Serikali imejipanga vipi kuhakikisha mnatia nguvu katika hili?
Tayari hivi tunavyozungumza timu zinaingia kambini. Tayari hivi tunavyozungumza tumekwisha tenga fedha na zimekwisha patikana, na timu zinazoingia kambini zinafadhiliwa. Mashindano ya haya ya kuogelea ya leo kwa mfano yatapata wale ambao watakuwa ni wawakilishi. Kwa bahati mbaya au nzuri tumepewa nafasi mbili tu katika mchezo wa kuogelea kule kwenye Jumuiya ya Madola, na tayari watakapopatikana hapa wataingia kambini kwa gharama za serikali ili kuweza kuwa na ushiriki wa kushinda kule Birmingham mwaka huu.
Tuhitimishe katika hili, fezi ya kwanza ama awamu ya kwanza ya ujenzi wa dimba la Benjamin Mkapa ilikamilika.
All right, swimmers will have events in the afternoon session.
Kuna ukiangalia kuna fezi ya pili inahitajika kuendelea ili tuweze kupata bwawa pia la kuogelea katika uwanja ule.
Pool is open for warm-up. We'll be having warm-ups till
So ukiangalia katika project ile,
Ndio.
1:30.
mpango wa serikali ya awamu ya sita kwenye kuhakikisha inatimiliza.
Umeuliza swali zuri sana sana sana.
Swimmers, pool is ready for warm-up only for the swimmers who will be having
Hivi karibuni tumekwisha kuzungumza na mwenyekiti, amekwisha tuwasilishia mahitaji yanayohitajika kwa ajili ya mchezo wa kuogelea kwenye miundo mbinu, na tayari idara yetu ya michezo pale katika wizara wamekwisha anza Kuchakata na kujua hasa vitu gani vinavyohitajika kwetu sisi. Hivi karibuni tutapata wazabuni watu tuweze kuingia kazini katika ujenzi huu. Kwa hiyo hatuna muda mrefu, na watu wawe na amani katika hili kwamba viwanja vya michezo hasa hasa huo wa kuogelea miundombinu yake inakwenda kukamilika hivi karibuni.
Naam, ni kushukuru na niseme asante sana, tukutakia utekelezaji mwema wa majukumu yako.
Asante sana, asante sana. Karibuni wakati wote. Waandishi wa habari ni wadau muhimu sana katika michezo. Bila nyinyi michezo hii isingejulikana, bila nyinyi hamasa ya michezo kama hii isingepatikana. Tunawategemea sana, tuendelee kushirikiana, kazi iendelee.